Dozen Selection.
Dozen Selection bwana, leo hii tumekusogezea mmoja kati ya wasanii ambao wenye mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi, anaitwa Louis, na hivi juzi kati tumeweza kupata records ambazo jamaa ameweza kuzitengeneza kupitia South Africa. Game ambayo yeye anaifanya anaiendesha, kuna vitu vingi na maswali mengi sana ambayo unaibidi tu yafahamu kuhusiana na Louis. Huyu hapa mzee baba, ni aje?
Ah, fresh mzee wangu.
Uko poa?
Shokali.
Naona unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi mwanangu. Si unajua unazingatiwa Kinyamwezi tunapoa.
Nakumbuka mara mwisho tulipiga story ilikuwa kama ni mwaka mmoja hivi. Kuna namna ambavyo umetengeneza movement kutoka mwaka mmoja mpaka time hii hapa tunakaa tunazungumzia mafanikio ambayo watu kutokea nje ya Tanzania wameweza kuyatambua. Unafikiri Watanzania tuna macho kutambua kwamba Louis ana kipaji kikubwa zaidi, ana uwezo mkubwa sana mpaka wa South Africa wametusaidia mzee wangu?
Hapana, mimi naweza nikasema Watanzania wako very supportive na ni kitu ambacho mimi nakipenda, na hata ilivyotokea ile jambo ni Watanzania ndo ambao wamelichukua ile jambo na kuliweka hapa lilipo na watu wengine kujua. South Africa wana hiyo system tu, unajua wao wametuzidi, naweza nikasema wametuzidi kete kadhaa kwenye mziki. Wana system ya kuweza kuhesabu copies na nini, mauzo na vitu kama hivyo, na kutoa hizo nani hizo platinums. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema sio kwamba hatupo supportive, ni kwa sababu tupo katika michakato hiyo, na I don't know, maybe soon au sisi ndio ambao tutakaoleta chachu hizo za Watanzania kuona vitu na vipengele kama hivyo. Yeah.
Pendezwa navyo hivi vitu ambavyo vinaendelea.
Mimi kiukweli, napenda the way hii midahalo inavyoenda na nini na kila kitu. Diamond mimi ni kaka yangu, watu hawakuelewa point yangu. Mimi nimesema mimi ni msanii wa kwanza kutoka East Africa ambaye ndani ya mwaka mmoja tangu nimetoa nyimbo yangu ya kwanza Hennessy, ndani ya mwaka mmoja kupitia soko la South Africa kupata ile platinum ya Risa, mimi ndio msanii wa kwanza East Africa ambaye hajawahi kutokea. Kwa hiyo watu hawakusoma caption yangu, hawakusoma, I don't know, maybe watu walisoma kitu gani. Ila mimi nataka Tanzania waelewe kwamba mimi ni msanii wa kwanza kupitia soko la East Africa kupata hii Risa platinum ndani ya mwaka mmoja. Hakuna msanii ambaye alifika hivyo. Wengi tunaona ni miaka 6, miaka 7, wengine baada ya nyimbo nyingi. Mimi ni nyimbo tu, naweza nikasema nyimbo ya pili nimeweza kufika hapa. All in all, mimi nawapenda sana Watanzania na nawashukuru pia kwa sababu kupitia hilo wameweza kujua, na wameweza kufuatilia zaidi. Yeah, for real.
Siri ya mafanikio, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kufika kwenye level ambazo umefikia, lakini pia hawafahamu labda tupite njia gani ili tuweze kufika katika engo kama hizo. Ama piano watu wamefanya nyingi sana, kuna watu mpaka wameimba kilugha mzee wangu, si unanielewa? Lakini kufikia huko ambako wenyewe ndo wanaofanya huu mziki South Africa, mpaka waka appreciate kwamba Selema Popo iwepo kwenye sehemu kama hizi na wakakupa certificate. Siri gani ambayo imetumika hapo katikati?
Ukiangalia hii Selema Popo ni ngoma ambayo nimeiimba Kiswahili asilimia kubwa. Kiingereza ni pale mwanzo tu. Matter of fact, nyimbo ambayo nimeimba asilimia karibia 99. Musa Keys ameproduce hii nyimbo. Mimi nimeimba mwanzo mwisho na kuandika, mimi ndo mwandishi, mimi ndo mwimbaji. Hakuna uchawi wowote zaidi ya kuwa tuna timu nzuri na timu kubwa. Mimi ukinizungumzia hivi lingine, kama msanii chipukizi Tanzania kwa muda mfupi sana, kupata haya yote ni shock kubwa sana kwa watu wengi. Sio kwamba mimi ninajua sana au nina bahati sana, ni kwa sababu ninafuatilia vitu. Ninasoma sana vitu, nafuatilia vitu, nina plans, yani nina plan mambo yangu kabla hata sija kwa mfano hata kama nyimbo yoyote lazima niingie sana sana kwenye mikataba. Ukiangalia interview zangu ya jana juzi, ukiangalia mimi always huwa sitembei na mabouncer bro. Mimi natembea na watu ambao yani kwenye vichwa vyao ndo wana nguvu kuliko nguvu za mwili. Sababu mabouncer 10, 15 hawasaidii kitu. Ila ningetembea na watu ambao ni mabouncer kwenye akili, wana sheria na nini, wako smart, ndo watu ambao wana, nikiwapa ile jamani nataka hii nyimbo tuitoe lakini tunaipeleka hivi, tunaipelekaje? Wale watu wanachukua idea yangu, wanadadavua idea yangu, tunaenda. Tunatazama mianya ya hela mapema. Ndio maana umeona hizi platforms na nini na vitu vyote hizi zinakuja. Kwa hiyo hakuna uchawi, ni zaidi ya kuwa na teamwork nzuri na watu ambao wanakusimamia kinoma noma ya.
Umezungumzia kwenye usimamizi na wewe kuwa active. Watanzania wengi hasa wasanii wamekuwa wako na tatizo la kutokuelewa issue za digital. Yaani kufahamu kwamba mitikasi inaendaje, sometimes hata kujua akaunti yake inaingiza shilingi ngapi, unajua mtu anakuwa ni ngumu sana. Wewe uko kwenye management, are you sure kwamba management yako ina play part yake effectively na wewe unafuatilia mitikasi hii yako?
Management yangu mimi ina play a very big part kwenye career yangu, kwa sababu kila kitu ambacho nakifanya mimi lazima kipitie kwa management, sio interviews, sio kutoka, sio kwenda kokote kule. Na mimi hakuna watu ambao ninawatrust kama watu wako ambao kwenye timu yangu, management yangu. Hakuna mtu mwingine yoyote wa nje anaweza akaja akaniambia chochote kile nikamsikiliza, hata msanii mwenzangu. Huwezi kuniambia hii nyimbo sio kali. Wewe msanii mwenzangu ndio umesema, ila management yangu ikisema bwana hii nyimbo sio kali na haitoki, mimi siwezi kupinga kwa sababu ndio watu wamenifikisha hapa. Na the more ninavyozidi kwenda na the more ninavyozidi kupata haya mafanikio ya platinums na nini na sales huko. Kwa hiyo inanipa nguvu zaidi ya kusema kwamba hamna watu ambao nitawaamini, yani nawaamini kufa. Kwa hiyo wanasimamia kila kitu changu. Nikisema kila kitu bro, namaanisha kila kitu. Yeah. So hata the way tunavyo present maswali na kila kitu tunafundishwa, kwa sababu hivi vitu vyote ni kufundishwa. Huwezi kwenda kwa interview tu ukaanza kuongea vitu ambavyo hujui. Kwa hiyo unafundishwa, you have to talk this way, you have to kufanya hivi. Unaweza kuona jinsi gani watu ambao yani watu wako serious na hii kazi bro.
Watu wako smart sana.
Ni noma kaka, noma sana.
Hiyo ndio inasababisha mpaka lifestyle ya Louis kidogo inakuwa unique. Louis anakuwa kama wanamweka kwenye kundi fulani hivi la msanii ambaye hana makiki, hatumuoni kuwa kwenye spotlight labda za kuwa kwenye mahusiano na mtu fulani. Ni kwa sababu management ina control michongo yote.
Hapana, management haiwezi ikahusika na masuala yangu ya mahusiano na mambo kama hayo. Naweza nikasema inahusika, lakini the way inavyohusika inani protect mimi. Louis anatengenezwa kuja kuwa brand ambayo yeye mwenyewe akija kukua atazalisha watu kama design yake. Kwa hiyo inatakiwa sana mtu uwe na upole wa akili sana, ni upole wa akili ambao wewe unatakiwa mtu ambaye una ile kwamba da, ili mbona kama aliendi, lakini ngoja niamini kwa sababu timu yako ndio inafanya. Mimi maisha yangu ukiangalia bro, mimi unioni sehemu yoyote. Yaani unioni club, unioni kidimbu, unioni si uko kote kule unioni. Utaniona huko endapo kuna mula inahusika, kuna hela inahusika, kuna activation fulani inahusika, kuna show, kuna nini. Ndio sehemu ambazo utaniona. Utonisikia mimi, bwana na kiki na msanii fulani, oh, Louis anatoka na dem fulani bwana, Louis kafanya hivi. Utaona hizo mambo, mimi utaona tu muziki wangu, statistics zangu na vitu ambavyo navifanya na kila kitu. That's it, ndio news ambazo utaziona kwangu.
Kuna ile watu kusema kwamba bana Louis yuko kwenye kundi la underrated artist ambao wanafanya vizuri na nini na nini. Sasa hivi inabidi watoe hiyo list au wakuache kule kule au nini ambayo unaweza ukawaambia watu ambao wanakuweka kwenye kundi la kuwa underrated.
Mimi nachopenda kusema kwanza, yani mimi napenda sana mashabiki zangu. Haijalishi mtu ananiongelea vipi, anasema nini, all in all wote wanakuongelea mabaya na kuongelea mazuri, wote wanakusikiliza at the same time. Kwa hiyo kuwa underrated ni maono ya mtu, kwa sababu unaweza ukaa unapiga hizi platinum ukapata manini mengine, matuzo yakaja hapa, BET kaja hapa, sio watu wakakuona bado, yani unajua, kwa sababu kuna mtu ana msanii wake fulani ambaye anamuona ni noma, kwa hiyo atataka kukulinganisha, akitaka kulinganisha na yule anaona bado dogo, lakini bado ni Mtanzania, kwa sababu ni Mtanzania tu. Ila mimi sikufichi, kuna South Africa huko bro, they are dying. Yani watu wana, kwa sababu tu ya ngoma hii ya Selema Popo, watu wanakufa, wanataka, yani sio kufa in such, lakini mtu anatamani kukuja kukuona tu, yani kwamba siku ni kwa sababu unajua bwana bro, nabii akubaliki kwao, lakini Tanzania ni ya kwetu na tunapambana nayo Kinyamwezi.
Tumejipanga vipi kufanya collab na wasanii wa Kitanzania? Kwa sababu sasa hivi kidogo unaweza kaona mzee wangu ile chati inabidi ipande tu kwa ulazima hata kama watu hawataki kuipandisha. Collab umejipanga vipi kufanya collab na wasanii wa Kitanzania?
Kikubwa naweza nikasema kuna Hennessy Remix inakuja soon, karibuni mtaanza kuona vitu vinakuja na kila kitu kipo tayari. Nakumbuka kwenye interview yangu kwenye press conference, my general manager aliongelea kuhusu hilo, so nina uhuru wa kuongea kuhusu hilo kwa sababu lishaongelewa. Hennessy Remix inakuja, Hennessy Shima Hennessy remix yake inakuja na ni noma sana. So watu wategemee hiyo kwa sababu kuna collab ya msanii kutoka Ghana, kuna msanii kutoka France, kuna collab hiyo moja, tupo watatu. So watu wategemee makubwa humo ndani, tuta vibe. Kwa hiyo kuna kuachana hiyo, kuna collabs nyingine ambazo siwezi nikazitaja. They're coming. They're coming. Kwa hiyo watu waandae tu masikio yao na kuendelea kubang kwa sababu always bad boys tunapambana kuleta vitu vizuri na hit songs ndio vitu ambavyo tunategemea kuvifanya always, yeah.
Kuna watu sehemu nilikuta wanapiga story wakisikiliza NSC, wakasikiliza hiyo Selema Popo, Wakasema huyu jamaa anaweza akawa aishi Bongo kabisa. South Africa. Ni kweli kwamba Louis most of the times anakuwa yuko South Africa?
Hapana, kwa kweli. Mimi most of the time nipo Tanzania. South Africa labda ni kama nikienda ni for a video, tukienda for a meetings na nini kwa kazi, lakini mimi ni mtu ambaye nipo Tanzania, nimezaliwa Mbeya bro. Watu washasema bwana, oh bro, mchizi au mchizi ni Mnigeria. Hivyo toka Selema, oh mchizi kaka South. Wa South Africa wenyewe unajua ambao wanaishi hapa hawaamini kama mimi ni Mtanzania sababu the way nilivyopita na nini. Kwa sababu hata ukiangalia nyimbo the way imeenda, kwa sababu ni sauti yangu nimefanya nyimbo iweze kwenda vile kwa ukubwa ule, na watu walikuwa hawajui mwanzo, kwa sababu nilikuwa unajua kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa sijaanza kuvitake action. Kwa hiyo watu mimi nataka wajue kwamba mimi ni Mtanzania ambaye nimeimba ile Selema kwa 98% ambayo imeleta hii platinum na vitu vingine, na kwenye streaming zuko inakimbiza. Nimeimba 98% kwenye ile ngoma. Ukisikiza sauti na ukisikiza Selema Choir version ambayo nimeitoa juzi tu hapa, inakimbiza. Selema Choir version ukisikia unaona kumbe mchizi ndo aliyeimba. Kwa hiyo watu waendelee kuongea, unajua ni unyamwezi, kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza kuta mimi labda naishi South Africa, lakini moyo wangu bado ukawa upo Tanzania.
Noma sana. Anyway, kwenye upande wa kuhakikisha kwamba Louis maybe anaendelea kufanya vizuri zaidi kwa upande wa Tanzania, umezungumzia issue za collabo, umezungumzia upande wa wewe kuweza kufanya makubwa zaidi ya collabo issue ya collabo ya nje ya Tanzania pia umeizungumzia hapo. Vipi, tutarajie kuna album, maybe EP, one more time?
Maandalizi yapo na tunajiandaa baada ya hizi project ambayo inakuja, nikisema Hennessy Remix, baada ya hiyo itakuja EP June hapo mwezi wa 6. Hatuchelewi bro, na EP na mawe zaidi na vitu vingi humo ndani na flavors kali sana za Afrobongo na nini. Napenda kuambia watu ni kwamba tukiwa tunaandaa hizi events labda za nyumbani hapa, labda Arusha, wapi, Mwanza events, na tukapata booking, labda mtu anambook Musa Keys, unajua isije ikatambulika kwamba okay tunambook Musa Keys kwa sababu ya Selema Popo, itambulike kwamba niliimba jamani, ni mimi hapa. Ila ndugu yangu akipata hiyo booking, mimi I'm happy for my brother, shout out to my brother, ni kwa sababu tuna yani mimi always na love, lakini nitakuwa disappointed kama presenters tunambook mtu nje alafu you don't book me. Ni sawa sawa na Wizkid aimbe na Diamond alafu Wizkid aje kupiga show hapa Diamond asiwepo, yani vitu ambavyo it makes sense. Kwa hiyo mimi ningeweka huu wito kwa ma presenter, I mean sorry, so ma presenter, kwa promoters waangalie hili swala, sababu imagine tukiwa wote katika stage moja, labda Arusha wapi, tukiwa stage moja, imagine yani hiyo vibe yake inakuwaje hapo juu. So watu waliangalia hilo swala. Mimi nimeimba ile nyimbo 98%. And I'm happy for my brother akiwa booked akija hapa nini, lakini tuangalie hilo swala zaidi, tupate hizo booking, tuendelee kupeperusha bendera yetu, kwa sababu wao nao wanatakiwa wajue kwamba na sisi kwetu ni noma, ni miamba, unajua eh? Lakini yeah, so that's the thing. Kwa hiyo EP inakuja, baada ya EP hapo kuna album inakuja maybe mwisho wa mwaka au mwanzoni wa mwakani, lakini mind you bro, EP sitaki hata kuzungumzia man, sitaki hata kuzungumzia kwa sababu ni noma sana yo.
Haina noma. Anyway, cha mwisho kwa sababu tumepiga story sana. Certificates hizi ambazo umezipata zimefungua ukurasa gani mpya wa muziki wa Louis? Umempa fursa gani katika muziki wake?
Mimi kwangu naweza nikasema imenipa mwanya, yani inanionyesha direction, kwa sababu mwanzo kabisa nilikuwa na test mitambo kwamba oya, na hii dude linaitwa Hennessy, hebu lisikilizeni, watu waka vibe nalo. Imekimbiza sana Hennessy bro, ukienda huko Bariadi, huko Maswa, huko ndani kuna viduka duka vidogo dogo, unakutana watu wana play Hennessy, mtu ana kwenye flash nini. Imenionyesha mwanga kwamba okay, Watanzania wana miss hizi vibe, wanapenda kuwasikiliza watu wa nje, lakini wanatamani kuona mtu ambao anafanya hivi vitu, kwa sababu tunaona leo na kesho, kesho kutwa kuna hizi O2 Arena na vitu kama hivyo. Ukienda kule kuna watu ambao wana mindset tofauti na masuala ya muziki. Kwa hiyo inakuhitaji wewe ujiweke kabisa katika ile cycle yao. Cycle yao kivipi? Uimbe vitu vyao, vitu kama vyao, lifestyle yao, sound zao ambazo wanazikubali. Kuna Watanzania kule ambao wanapenda Bongo Flava lakini sio wengi bro. Ila mimi imenionyesha mwanga kwamba okay, huku ndo ambapo natakiwa ni stick, umeona? Nimeimba hii Selema nikasema ngoja nione kwanza nijaribu hii ya mapiano. Niimba mapiano yangu bonye tokona. Japokuwa ile imeenda kibongo bongo hapa imeenda sana. Nikasema sasa ngoja nihame sasa nifanye kama wanaofanya wao. Nikapiga bro dude lilo.
Limeenda limekuwa moto sana. Kwa hiyo inanipa sana mwangaza na inanionyesha kwamba direction yako ni kwenda ni huku. Kwa hiyo inanipa mashabiki na nini na nini, kunatambulika kule. Kwa hiyo next time watu wa mashabiki hao wanategemea kula chakula kizuri zaidi ya hiki. So mimi nipo hapa kwa ajili ya kufeed wale na kufeed Watanzania wangu ambao nao wanaelewa muziki mzuri na wanasupport kazi kali. Yeah.
Aya, cha mwisho zaidi, tumeona kuna matatizo hapa katikati yametokea akaunti ya Diamond, lakini pia tumeona akaunti ya Rayvanny. Wale ni wasanii wenzako, ni Watanzania wenzako. Kuna chochote ambacho unaweza ukawaambia, lakini inakupa alert gani kwenye akaunti zako wewe binafsi?
Kwanza kabisa napenda nitoe pole kwa sababu unajua ile ni sehemu ya ofisi ya mtu ambaye anategemea kuingiza hela pale. Ajapokuwa mtu ana ofisi zake nyingine na vitu vyake vingine, ila unajua ina disappoint alafu inatisha kwa sababu ukiangalia maybe kuna vitu vya security haviko sawa huko YouTube kwao wenyewe. Kwa hiyo inatisha hata sisi wenyewe ambao tunakuja account zetu tunakuwa zinakuwa. Una imagine tukikosa account yako ndani ya mwezi mzima, na ina maana kwamba utaweza kutoa kazi zako mwezi mzima. Kwa hiyo mimi napenda nitoe pole kwao na nipa picha mbaya kwa sababu sio kitu kizuri. Tunategemea sisi wenyewe, tunatamani kumuona Diamond anatoa ngoma tujifunze kwake, Rayvanny anatoa ngoma tujifunze, kwa sababu ni watu ambao mimi wamenitangulia. Kwa hiyo hainipi picha nzuri na kiukweli sio kitu kizuri. Mimi yani nakemea vibaya sana. Natamani YouTube wangeelewa Kiswahili ambacho nakiongea ili wasikie hichi kitu ambacho nakiongea, kwa sababu sio kitu kizuri. Next time inaweza kanitokea mimi. Mimi siwezi nikafurahi kwa Mtanzania mwenzangu inamfanyia kitu kama hicho. Sio Mtanzania tu mwenzangu, hata ikimtokea mtu ambaye sio Mtanzania, siwezi nikafurahi kwa sababu ni ofisi ya mtu. Ofisi ya mtu inaingiliwaje hivyo? Kwa sababu kuna stories ni nyingi, watu wamehack, mara amefanyaje amefanyaje. Kwa hiyo all in all, kitendo cha kuchukuliwa tu zile account na nini, kupotea, hatimaye kurudi kupotea, it doesn't make sense. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipo poa, so fresh.
Bwana, huyu anaitwa Louis, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutokea Tanzania, lakini ametupa zawadi hii hapa ya certificate mbili kutokea Risa South Africa. Kwa hiyo unaweza ukamcheki Louis kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya I am Louis, au sio bana? Nenda pale utakutana na mikazi kibao ya kwake Louis. Bana, shukrani sana kwa time yako my brother.
Eh bwana, thank you very much. Napenda kuambia watu, eh bwana, subscribe to my YouTube channel. Eh bwana, YouTube channel yangu inakuwa inapanda. Watanzania, najua wanangu mkiamua jambo tunaamua. Subscribe to my YouTube channel, alafu nenda kwenye digital platforms kule, share muziki yangu, stream muziki yangu kwa sababu kule ndio noma. Yo, yeah, share baby.